Karangu Muraya, saa hii unafaa uanze kubehave kama mtu mzima, si kila saa na kila siku unatuma mabloggers waende kumtusi Trizah. Tumejua umekuwa ukilipa bloggers waende watusi Trizah na wamwambie sijui alifanya nini, sijui alimess. What if alijimess ile siku? Tungekuwa tunaongea siku gani? Saa hii ungekuwa unachangiwa pesa ya mazishi. Twende tukamzike Trizah, because Trizah alikuwa amefika that particular moment she was going to commit suicide thanks to finding this particular beautiful lady by the name Essy Wawiri, because alipigia Essy Wawiri saa 8 ya usiku, alikuwa analia namwambia Essy, chenye kitafanyika na mimi jua it's over, sijui nini bla bla bla. Alimfungukia na akampatia part of his story, akamwambia jinsi ambavyo alikuwa amepitia hell in your own marriage. Ulikuwa una pretend ati uwanga you care about her. No, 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 you are not caring about Trizah. The only thing that Karangu wa Muraya you are caring about, it is your public image out here. We kazi yako ilikuwa kushughulikia mabrands. Sijui nione kama mabrands itakuwa mzuri mzuri, lakini hukuwa haja na Trizah na watoto wake. So usikuja hapa online start pretending like hujui ni nini ilikuwa ina happen. Wewe Karangu Muraya uliacha watoto huko ukaenda nje for around 3 months without seeing the family, alafu ukipost tu picha kule tu mtandao, hey, this is my daughter, God bless my daughter, God bless my boss, hi. Si hivyo ndivyo ulikuwa umeanza? Nani hakujui? And everyone right now is calling you a narcissist. But ujiulize, kwani hii narcissist ilikujia wapi? Tuache kutumia majina ngumu, tuingie hapa. Ulitesa bibi yako because ulikuwa unadhania ng'ombe ndizo zilikuwa zinamatter kwake, si places ya mjurus. Trizah hakuwahi pata mjurus, hakuwahi bangiwa for those particular whole months. Alafu uko huku tu unasema unajua venye nampenda. People keep on complicating this particular whole thing, saying love, blah, blah, blah. I don't believe in those particular things that you call love. But in a marriage, when there is not those particular conjugal rights, that is not a marriage, my guy. Wachani nitumie example ambayo haitafurahisha watu wengi. Mnakumbuka wakati Ezekiel Otuoma alikuwa mgonjwa? Do you know that Rachel Otuoma used to get the conjugal rights from Otuoma, who was ailing in a wheelchair? Do you know that? Ndio maana hata Rachel hakuwahi mwacha Ezekiel because alikuwa anabengiwa, alikuwa anatolewa kutu. But you, the turban guy, na akili yako yote potofu, unadhania because umeacha bibi huko Matangi, umemnunulia ng'ombe, unadhania ako poa kila kitu. Even the conjugal rights ashughulikiwe na ng'ombe. Ulikuwa unataka atumie mjurusi ya ng'ombe. This is the moment that we should just come out clear. Tuache ku beat around the bush, alafu ukalipa brokers waanze kusema, hey, Essy is destroying my marriage. Mimi najua vita yenyu na Essy haikuanzia hapa. Najua ilianzia kitambo, but don't take that particular advantage kututoa kwa hii mood ya kuangalia ni nini kilikuwa kibaya kwa hiyo marriage, because you are a public image and we should use you to sanitize other people who have been taking advantages of their own marriages. Because kama ulioa jamani, unajua kama ungekuwa single hata hakungekuwa na shughuli mob, but you are married na ukatuonyesha bibi yako, ukatuambia mambo ni mazuri wakati mlikuwa mmetembea Zanzibar, ambapo Trizah alikuwa anaonekana amedhoofika, mwili imekonda mbaya sana. You know? Hebu muangalie sasa hivi. Yes, Trizah can fake a smile right now, halafu akuonyeshe yeye ako na some happiness, but anaumia huko ndani. She needs therapy. Yes, that is it. Just imagine. Unajua venye ulikuwa umefanya huyo mwanamke wako anakaa mbuzi. Jamani.
Hakuwa anaelewa chochote. Thanks to Essy hata amemuonyesha kwenda kufanya Brazilian waxing. Ilikuwa vocabulary kubwa kwa wardrobe yake. Yaani akisikia kitu kama waxing alikuwa anajiuliza, na waxing ni nini? Alikuwa nadhania waxing ni kuweka kando. Hakuwa anaelewa hata kitu kama hiyo Brazilian bath. Kwani ulikuwa umeacha akae aje by the way? Surely. Halafu uko huko nje you are paying bloggers wakuje waharibu jina ya Trizah na waharibu jina ya Essy. Naitikia kuwa mko na beef, mko na differences between you and Essy Wawiri. But don't put that as an excuse not to address the matter that is going on. You know? Najua aliraisiwa 1 million, whatever it is. It doesn't matter, it doesn't really count. Sahii unajifanya sijui hata unafurahia venye alitoa muziki. That was a hidden talent. Wewe ni wewe tu ulikuwa unajua bibi yako ana talent ya kuimba, lakini hukuwahi hata mlipia hata studio session hata moja hivi. Aliona booth ya studio ya kurekod ngoma hiyo siku for the first time. A turban guy who keeps on walking akisema hi boss, ali birds, hi, hello. Hiyo ndio ilikuwa kazi yako kwa mtandao. Saa hiyo umekipata pata na ndio tunaanza, ndio mwaka unaanza. You know this particular whole turbans guy, they keep on behaving like they are saints, like they are small goddesses. But in real life, they are real devils. Ni mashetani wakubwa tu huko ndani. I have just come to realize that the other day. And thanks to Essy Wawiri. The point that you prayed yenye inanifurahisha hata sio mchango. Hiyo yote chenye umefanya hiyo hainifurahishi. The point is you saved a life. That is what it matters most. You saved Trizah from committing suicide. You know? Do you know how good is that? Sahi maybe tungekuwa tunatoka maombolezi ama mazishi yake Trizah, who knows? But you did that. Kuna picha ambazo zina trend huku kwa mtandao wa kijamii za kitambo. Watu wanashinda huku wakisema, Trizah na Karangu washarudiana. Hizo ni picha za kitambo and hata kama walirudiana, we were not against that. We were against huu mwanamke kutreatiwa kama ng'ombe ama mbuzi. Sahi at least anaweza fanya job 1 2. Hata hiyo job hata sio at most, at least ni kupata ile ka freedom ya kujua ni nini inakuanga nje ya town. Kwani hii Nairobi watu wanga wanashinda wakisema ajue hata, just imagine your wife, wife of a famous singer and a MC, brand influencer, hajai kula chicken lollipop, hajai kula chicken tikka, KFC ameona juzi. Just imagine Chipo Masala, of all the things, Chipo Masala amejulia hiyo siku town. Ameenda kufanyiwa Brazilian waxing, hajai fanyiwa waxing kutoka azaliwe. It was so bad. Na saa hii Karangu analipa tu bloggers huku kama Shukura, akina Martha Mwihaki Hinga, anawalipa waendelee kuendeleza uvumi ya uongo kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo tusikubali jamani, because hiyo ni saa kuturudisha nyuma. Si nasemanga siku zote tulitoka Misri, sasa si tunaenda Canaan. Tunaenda Canaan na si ile ya baba. Unajua ya mamba huanga anafika River Jordan, sijui anakuliwa na mamba. For this we are going to Canaan. Jamani, it is quite sad that Karangu anaweza kuwa hypocrite hivi. I definitely know that each and every one of us has their own weakness, but isitufikishe kwa hizi weakness za upuzi. Mtu ni millionaire, multi-millionaire.
Ako na dinga hadi mbili ananunulia ka girlfriend walipatana huko hata akajamzalia na kanunulia a brand new Harrier that goes for around 3.5 million Kenya shillings. Lakini his first wife, his good wife, do you know anaendesha kagari kagani? Mazda Demio, na ni kale ka kitambo wakati zilikuwa zinatoka 990,000 Kenya shillings. Hata ikienda sana ilifika mahali saa hiyo wakati kulingana na hiyo number plate hizo gari zilikuwa zinatoka milioni 1. But ex girlfriend hajamzalia, akona, do you know? Acha tuingie tu hapo because hapo sasa ndipo panauma. First wife anakaa huko Gishagi Matagi, which is a very beautiful thing, but without love, without the inner good feeling, kazi ni kusukumana na ng'ombe. Anatumia kasimu kanaitwa Itel ambako kalinunuliwa 6,000, huku Mr. Wonderful ako na simu tatu, Samsung S23 Ultra, Samsung Note sijui ngapi, ile uwanga inafunguka hivi kaa kitabu ya gold, na ako na iPhone. On top of that amenunulia ka girlfriend ambako hata hakajamzalia mtoto, ameweza kuka surprise, my guys, na iPhone 15 Pro Max. Simu inatoka more than 250,000 Kenya shillings, lakini bibi yake anatumia kasimu ka 6,000. Amemzalia watoto watatu. And this is what you definitely were calling the most beautiful thing. Ai. Bibi yako wa kwanza hajaifanya deworming, lakini kale hata huanga kanafanyiwa inaitangwa aje kutolewa ngozi mzee huku kwa kana huanga kanatembeshwa kwa dermatologist to take care of her skin. But your own wife hujampeleka hata kwa dermatologist, hujampeleka hata kwa you guy. What are you talking about? Hey. Wa Muraya, unajua sasa wewe. Why? Why? I tend to think marriage is a scam out here. But then people keep on selling another particular picture of marriage. But in real life, people are living in shambles. It is so pathetic. Ushaienda mahali ukapata nyungu ambayo ni safi, tamu, nzuri, kwanza zile za display. That is what they keep on advertising marriage about. But in real life, you go and find that that is not the pot that you are being told. The pot that it was being advertised, it was just a mere fake thing. Unaenda unapatana marriage is like a pot in shambles, in pot. Hey, oh my God. Imetoboka mashimo 180. What are you trying to say? Ladies and gentlemen, I'm coming with a part 2 full of those particular information part by part. My good name is Anthony Njenga na hapa ni EMK. Wadau, kama mnavyoona hapa ni Eve Media Kenya, kituo nambari 1 kinachokuletea habari na stories zinazo trend mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa past, tuonane kesho pia ni siku. Bye bye.